Mathias mengi yamesemwa, lakini kwa kweli kwenye jamii ya mkoa huu wa Arusha sijawahi kumuona mtu anajitoa kama Mathias Manga. Leo tuko hapa tunampa heshima, tunampa Mungu shukrani, misa shukrani kwa sababu ya kujitoa kwake Mathias Manga kwenye jamii yote ya Wanaarusha. Sio Wanaarusha peke yake, hata kule ambako nilimkuta mimi Mwanza, kaka Mathias alikuwa ni kiumbe wa kipekee kabisa kabisa. Mathias kwenye familia yetu sisi, he was more than a brother. Labda ndo alikuwa mtoto wa kwanza wa Mzee Lowassa. Mzee Lowassa wakati Mathias amefariki alikuwa Ujerumani kwenye matibabu. Msiba umetokea, tulichukua siku 2 kujipanga kumwambia mzee ile taarifa, sababu tuliona tukimwambia mzee ndio tukaribu mambo mengine. Lakini mzee ile taarifa aliipokea kwa shida sana, kwa shida sana. Nasema hivi, jambo liwe hili liwe kwenye rekodi. Kwa kweli ile taarifa ya kifo cha Mathias mzee hakuipokea vizuri. Najua wote ni safari moja, lakini mzee alisumbuka sana siku hiyo na ilisumbua kweli. Hata sisi tukaogopa, tukasema tutapoteza sasa kila mtu kwenye familia. Tunachofurahi ni unavyozidi kuendelea kupendeza na watoto wanapendeza. Hongera sana, ubarikiwe mno. Kwa sisi tuliobakia, jamani, kila siku wanasema ili fumbo gumu sana la msiba, jinsi ya kujifunza jinsi ya kuishi pamoja sisi tuliobakia. Maneno mazuri yameongelewa pale kanisani, lakini kila saa make tunasahaugi kirahisi rahisi sana, lakini kila saa tujifunze jinsi ya kuishi pamoja kwa muda ule ambao Mungu ametubarikia kuishi duniani. Lakini naomba tuniimbe angalau fungu moja tu ambalo ujumbe ambao nadhani mimi ni mzuri. Mtu akiondoka ambaye mnampenda, mnasema ni zawadi. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu.
Mathias Manga alikuwa kada wa CCM na alishakuwahi kuwa mneki. Ni kiongozi aliyepambania chama mkoa wa Arusha sana na inajulikana. Kwa hiyo kwa kweli tunasema yamepita. Leo tumemaliza 40 yake. Tutaendelea kumwenzi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, tutaendelea kumwenzi na hata taifa, kwa sababu alikuwa mneki wa taifa. Kwa hiyo kwa ujumla tuseme tu tunaendelea wanasema msiba huwezi kusahau, msiba uishi, lakini hatuna ujanja, ameshatangulia na tunajua hiyo njia ni isije yetu sote. Kwa hiyo mimi niseme cha msingi hapa ni kumwenzi aliyokuwa mazuri kwake, yale alikuwa akitendea watu na jamii yote kwa ujumla. Alikuwa mtu wa watu sana. Mathias alikuwa na upendo, alikuwa ni mtu wa kujishusha. Huwezi amini Mathias kama alikuwa na uwezo kama huu. Yaani ukimuona unaweza kumuona simple kwa watu wasiomjua, lakini sisi tunamjua kwa undani zaidi. Kwa hiyo amesaidia watu wengi, ametusaidia wengi, na tunachojifunza ni kuenzi yale mazuri yake.
Alikuwepo ni mwekezaji wa ndani na alikuwepo anaye connection na channels nyingi, lakini hakuna mtu ambaye anaweza akawa kama mtu mwingine. Cha msingi sana ni vile vitu ambavyo alituguide na kutufundisha tuendelee kuvienzi kama kumtanguliza Mungu na kufanya kazi. Manga ni taasisi, sio mtu mmoja. Kazi zote zinaenda vizuri kama mwanzo tu, hamna tofauti yoyote.
Kwa kweli tunajifunza mengi kwake, kutoka kwake, kwa sababu alikuwa ni mtu anayejitolea kwa kila kazi ya mtu mdogo, mkubwa, kwa nguvu zake zote. Hilo ni kubwa.
Pengo ni kubwa kwa sababu Mathias Manga alikuwa ni kiungo mzuri ambayo alikuwa anafiti kila sehemu. Kwa hiyo lazima biashara lazima kidogo ziyumbe, lakini nafikiri kwa nguvu za Mwenyezi Mungu zitakaa sawa.
Kifo cha mzee ilikuwa ni pigo kubwa kubwa sana, kubwa sana kwa upande wetu, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea kwenye mambo mengi, kwenye ushauri, kiutendaji, lakini ametuachia vitu ambavyo tunaweza kumwenzi, kwa maana ya kwamba sisi kilichobaki kwetu ni kufanya kazi kwa juhudi kubwa, kwa nguvu zote na kuendeleza pale alipoachia, na ikiwezekana kuanzisha vingine as we go on.
Yale aliyokuwa akiyafanya, hasa shughuli zake na jinsi alivyokuwa anashirikiana na jamii. Familia imejipanga kila mwaka kumbukumbu ya kumwombea ifikapo tarehe aliyofariki.
Pamoja na kuwa na masikitiko makubwa kabisa ya kutoka ndugu yetu, lakini pia tuna furaha ya kukutana pamoja na watu hawa ambao tumekutana nao pamoja na ndugu na familia yake katika siku hii ya leo ya misa ya shukrani kwa ajili yake. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha ya Mathias Manga, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya baraka anazozidi kutupatia sisi. Tunaomba azidi kutubariki na kutuongoza katika njia zake. Asanteni sana.